Kuna watumishi 13, 14, 19. Hawa watumishi wako wapi? Mulikaa nao? Kamati ya fedha muliwaita hawa? Hey, kwa sababu sijaona seriousness. Watumishi hawa ambao kirahisi tu, Jessica Jonathan yuko wapi? Milioni 712. Nisa Mwakasila milioni 494. Juma Omari Nyang'anya milioni 484. Deogratias Benedicto bilioni 1.9. Josephine Sandewa milioni 668. Kiala Shabani Kasomanya milioni 79. Muongosi Chingile milioni 24. Faraja Kalaze milioni 93. Pius Majura milioni 96. Felix Balema milioni 42. Tusikilizane. Elinaswe Abeli Mwasumbe milioni 56. Msombola Saidi Nachenda milioni 31. Sofia Nkusa milioni 21. Omari Mwesongo milioni 4. John Ezekiel Mfugale 459,000. Majura Mutalemwa milioni 39. Tatu Mkangwa milioni 77. Felician Malo milioni 460. Felix Balema milioni 42. Omari Hassan Mwesongo milioni 4. Hawa ngoja wa mwisho huyo nimerudia. Drostat Baijuka milioni 5. Hawa watumishi kwani wako wapi? Wako hapa? Waliotajwa hapa wapo? Hawa watumishi 19 hawapo? Lakini wapo. Nyie mlikaa nao? Kwa nini mmepitisha kirahisi hivyo? Kirahisi hivyo? Yaani mmechukua hatua gani? Mwajue ni akina nani? CAG humu kawataja kwenye ripoti yake yote, kila mtu katajwa na kiasi cha hela. Kwa hiyo nisikilizeni sasa. Ndio maana nilikaa pale nawaangalia. Hii taarifa inayosemwa taarifa maalum, ukaguzi maalum, hii mmeisoma? Sasa mmepitisha kitu gani? Taarifa ya ukaguzi maalum sio kale kasama mlikopewa. Hii ndio taarifa ambayo imefanya Ukaguzi maalum unaeleza kila mtumishi kosa lake ni lipi, kiasi cha fedha, maelezo yake na mapendekezo yake. Iko humu. Ndio maana mimi nikawa nasema kapeji kamoja humu kumeandikwa idadi ya watumishi, kila mmoja na hela yake na maelezo yake. Sasa nisikilizeni. Kwa hiyo nasema kwamba hiyo taarifa ndio maana nikaa ule utaratibu si salamu si nini, nikasema hao watu sio wakatusaulisha hapa, ngoja nije niongee nanyi. La kwanza ni kwamba hawa watumishi wanadaiwa hizo fedha. Majibu yaliyotolewa kwa mfano kwenye posi, sijui ndani ya dakika 4 au sekunde kukatokea miamala nini, ni maelezo ambayo atakuja nyie lazima myajadili na muandike taarifa hiyo kwa mtumishi mmoja mmoja. Kama anavyosema Luka, kweli inawezekana mtu peke yake akala bilioni 1? Hatueleze, tujue ukweli. Kwa hiyo niwaombe muwe serious. Alafu kuna mawakala. Hawa watumishi tu kwenye hii taarifa ya ukaguzi maalum uliofanyika, fedha ambazo zilipaswa ziingizwe katika mfumo ambazo hazikuingizwa ni bilioni 5.4. Bilioni 5. Alafu mawakala sasa ambao wanadaiwa, wawe kwenye masoko, wawe kwenye sui taka, ada, wako hapa. Mawakala hawa nataka kuuliza, mmewaita? Niliwaambia nataka watumishi wote wawepo, mawakala hawa wawepo. Kuna Gajenjere yuko wapi? Kuna Workers General Supply, kuna Wawonda. Hii taarifa mmeipata? Ehe. Kuna Kimwede General Supplies, kuna Julian George Enterprise. Sasa nyie mmejadili kitu gani? Wakala wa Mchikichini Market, wakala Hekalai General Service, wakala Jiona, wakala Juhudi Corporation, wakala Youth Development Center. Jumla hawa mawakala wanadaiwa bilioni 4 milioni 544. Kwa hiyo halmashauri jiji lenu, CAG anasema anataka ukaguzi huu ameufanya, hizi hela bilioni 10 milioni 137 zirejeshwe. La kwanza, waheshimiwa madiwani, mmepewa dhamana kubwa. Nyie ni jicho kwa niaba ya wananchi. Timizeni wajibu wenu. Ilindeni halmashauri yenu. Fedha hizi tunatakiwa kuzijua ukweli, ziko wapi. Hatupaswi mkurugenzi na CMT kuwapa madiwani kataarifa kale. Kila diwani ana haki ya kujua ili kablasha lote, mkalisoma, mkawaita wanaotajwa waonekane kwenye kamati, watoke kwenye CMT waje kwenye kamati ya fedha, madiwani muamue. Hapa hamna, mmepitisha kitu msichokielewa. Sasa nimshukuru diwani wa Buguruni, yuko wapi? Alitoa wazo Kwamba mimi hapa nimeona tu kwamba hatua zilizochukuliwa mnatengeneza charge sheet, kupeleka si mahakamani. Mtu hela anazo, unampeleka tena mahakamani kama analipa. Na CAG amesema hivi kwenye ukurasa wa 65 wa ripoti hii ya ukaguzi maalum, anasema hivi: napendekeza, nisikilizeni, sio maneno yangu, humu hamkuambiwa huko. Napendekeza serikali kuchukua hatua stahiki ikiwemo kuhakikisha kuwa watumishi na mawakala waliosababisha hasara wanarejesha fedha hizo. Anataka fedha zirejeshwe. Hatua ya kwanza hiyo. Lakini amesema management ihakikishe watumishi wote walioshindwa kutimiza majukumu yao na kusababisha hasara wachukuliwe hatua stahiki.